Karibu tena kwenye Jack Media TZ, mahali ambapo tunajadili mambo ya msingi yanayokusaidia kwenye safari yako ya ajira na maendeleo ya kitaaluma. Leo tunazungumzia mambo yanayokufanya ukose nafasi ya ajira za serikali. Kila mwaka maelfu ya Watanzania huomba nafasi za ajira serikalini, lakini si wote hupata. Je, unajua kwa nini wengi hukosa nafasi hizo? Hebu tuchambue sababu kuu. Moja ni kutokufuata maelekezo ya tangazo. Waajiri serikalini huweka masharti na nyaraka maalum. Ukishindwa kufuata maelekezo hayo, hata kama una sifa, maombi yako hukataliwa moja kwa moja. Mbili, kutokuwa na sifa zinazohitajika. Kukimbilia kuomba kazi ambayo huna kiwango cha elimu, taaluma au ujuzi ulioombwa kuna kufanya ukataliwe mapema. Tatu, kukosa barua ya maelezo, yani cover letter iliyo sahihi. Barua ya maombi ni kama mlango wa kwanza. Ikiwa umeiandika bila mpangilio rasmi au hailingani na nafasi unayoomba, inaonesha kutokuwa makini. Mara nyingi waombaji wa ajira hurudia barua moja ile ile bila kubadilisha. Nne, kutokuwa na NIDA au taarifa sahihi za kitambulisho. Serikali hutegemea taarifa sahihi za utambulisho. Kukosa NIDA au kuandika vibaya taarifa zako ni kosa linaloweza kukuondoa kwenye ushindani. Tano, kutokuwa na uzoefu unaohitajika. Kuna nafasi maalum zinazohitaji uzoefu. Usipouonyesha kwenye CV au barua yako, nafasi zako hupungua sana. Sita, kukosea kwenye mfumo wa maombi, yani online application. Unaposhindwa kupakia nyaraka vizuri au kutokukamilisha fomu au kuacha sehemu wazi, hufanya maombi yako yasikamilike na kukataliwa. Saba ni kuchelewa kutuma maombi. Deadline ikishapita hakuna nafasi ya pili. Wengine hupoteza nafasi kwa uzembe wa kuchelewa kuomba. Nane, kutokuwa makini kwenye usaili, yani interview. Hata ukifaulu awali, ukikosa ujasiri, nidhamu au majibu sahihi wakati wa interview, nafasi yako huota mbawa. Tisa, kuwa na rekodi mbaya za kimaadili au kisheria. Waajiri hupenda watu wenye maadili na nidhamu. Rekodi mbaya hukufanya kuonekana si mwaminifu au si salama kwa ajira ya umma. Mwisho, haya ndiyo mambo makuu yanayoweza kuwafanya waombaji wengi wakose nafasi za ajira serikalini. Ili kuongeza nafasi zako, zingatia maelekezo. Hakikisha sifa zako zinakidhi, kuwa makini kwenye maandiko na mahojiano, na linda tabia yako kila siku. Kumbuka, kila hatua ni maarifa na kila maarifa ni nguvu. Usisahau kusubscribe hapa Jack Media TZ kwa video zaidi zinazokupa mwongozo wa ajira na maendeleo ya maisha.